Kunitaga Mavatiko ya usisahau kushare na comment kwa umefanya unyama sana. Nyuma ya kamera ni SMCG. Now tuko na Mo Kiz. Na mambo mengi ya kuongea na wewe mtazamaji unayemwangalia sasa hivi kwenye kamera za U.S.A Habari TV. Utamsikiliza kwenye mengi sana. Usisahau kusub, kushare na comment. Wakunitaga Mavatiko AM. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Yeah.
Msanii wa kizazi kipya au cha zamani?
Cha zamani kwa maana nina muda.
Una muda hujafanya game la muziki?
Nimefanya game la muziki.
Kama mwaka gani?
2023. Yeah, 2023.
Kwenye 2023 unahisi ulikuwa na umri gani hivi?
Nilikuwa na umri wa miaka wa 12 nahisi ya. Yeah.
Yaani umeanza game la muziki mapema sana.
Yeah.
Utotoni au ndo ujana ndo ulikuwa unakuanza hivyo?
Ndo bado nakuwa kuwa.
Ndo bado unakuwa kuwa.
Eh.
Nafikiri ulipendelea nini sana kuingia kwenye muziki?
Nilipenda tu kuingia kwenye muziki ya.
Hivi unahisi ile miaka yako ya zamani kujumlisha na sasa hivi ukitoa mbili utakuwa na miaka mingapi?
Nikitoa mbili. Miaka miwili sasa hivi.
Ukijumlisha na sasa hivi.
Sasa
Alafu ndo utoe mbili sasa.
Mwaka.
Oa, ni katika harakati za kumchallenge msanii wa kizazi cha zamani. Anakuambia ni msanii wa kizazi cha zamani. Yo, hivi una malengo gani kwenye muziki wako sasa hivi? Maana umekaa kimya kitambo sasa hivi kama miaka 4.
Ya malengo yapo, so mtu akikaa kimya huwa anafikiria kitu kimoja. Ya kwa hiyo na mimi nipo kimya nafikiria nifanye nini. Ya ila kuna nyimbo zipo, lakini hivi soon ningeingia kwenye studio kurekodi nyimbo ya Valentine, lakini yani haikuwezekana. Ya kama hivyo.
Kwa nini haikuwezekana labda unavyohisi wewe kama wewe?
Ya unajua mimi ni mwanaume brother, mimi sasa hivi nategemewa. Ya kwa hiyo mambo yalibana.
Ulioa.
Mna sio kuoa. Mambo yalijajaja juu ya.
Ile la kuingia nayo studio ukanunua nguo za Valentine Day.
Hapana, sio hivyo.
Shida nini mpaka kuingia studio sasa hivi na watu wengi wametamani labda Mo Kiz aingie sasa hivi kwenye game la muziki, amekaa kimya muda mrefu, kwa sababu kwa wasanii wadogo ni wachache sana ambao wanapiga game sasa hivi.
Yeah. Ya kwanza muziki sema shida kubwa ni support sana. So watu wanaweza kusema kama eti mtu fulani aingie kwenye game, kumbe shida ni support. Ya kwa hiyo support huwa ni mbinde mbinde, lakini hapa kwenye mwezi wa 12 hapa kuna nyimbo nilipost nyimbo mbili. Kuna ya Tanzania na Dunia.
Na Dunia. Hivi Dunia ilikuwa na ujumbe gani?
Dunia ni cover ya Harmonize. Yeah.
Oh, Dunia. Unaweza kutuimbia kidogo?
Nikifikiria dunia oaga sipati jibu, nawaza mpaka na data.
Hivi kwa nini ulipenda idea ya kuimba ngoma ya Harmonize na tofauti na kutunga wimbo wako ambao utakuja na title ya Dunia?
Ya kwanza mimi Harmonize ni mtu ambaye namkubali sana kiupande wangu. Ya yani nasema kutoka Harmonize ndo mimi.
Ndio wewe. Let's go on the vibe, twende zetu kwenye point na Mo Kiz. Anajikubali sana huyo dogo, nampendaga tu hapa. Anakuambia kutoka Harmonize ndo yeye. So dogo anatuambia support ambayo ndo tunasema sasa hivi kwa lugha nyingine ni management. Dogo, tuseme management imefeli.
Ya.
Hivi kuna mtu gani ambaye ashawahi kuahidi atakumanage mpaka sasa hivi hatujamuona kwenye game wala hajakuingizia chata yoyote ya kimuziki wala ya kimatarajio?
Kwanza namba 1 na namba 2 wapo, alafu ni ndugu wakubwa na mdogo. Ya. Namba 1 alianza Fighter.
Sasa kwa Marekani.
Ndugu yake na P-Boy. Alinifataga akaniambia kama kidogo nataka tuwe kundi moja, nifungue lebo na wewe ukiwemo. Nikasema hakuna shida. Nikawa nikimfuata mfuata sasa, mara ghafla ikatokea bahati nzuri au bahati mbaya ya safari yake ikawadia, akachomoka kwenye All Stars, nikashiriki pale, nikaingiza sauti nini.
Yep. Akakushirikisha yeye au?
Watu tu alinishirikisha, alikuwa kaka yake Wafumole ya. Akaniita pale kidogo ndio kuingiza sauti, nikafika pale nikaingiza sauti nini vizuri. Siku ya kwenda tukaenda kule nini tukaikaa, wakaenda na sisi tukarudia. Mpaka leo nikimtafuta ye Blaza Fighter, nakumbuka nilikuwa nikiongea naye 2024.
Ya, nilikuwa nikiongea naye. Kuongea naye nikaona labda huenda namsumbua mtu ambaye hata anifikirii. Nikaona acha nimwache, siku akiamua kujitafuta atanitafuta. Ya. Na Blaza wa Fomole kaka yake sasa kidogo alikuwa msikilivu. Niliwahi kumtumia message akanijibia. Alinieleweshaga tu dogo, bado sijakuwa na kazi. Nikipata kazi mimi nitakustua, lakini sasa hivi hata nikimcheki huwa anijibiaje. Kwa hiyo tu mimi namuona kama hivyo. Yeah.
Kwa unavumilia.
Navumilia siku nikijipata na mimi, kwa maana kila mtu siku yake ipo. Siku ya kujipata mtu ajuagi. Ya, itafika tu pupu unajipata nini, ama inaweza ikafika ukaichezea mwenyewe bila kujua, niko sawa mbona.
Unahisi ni wewe mwenyewe msanii ambaye ameanguka kwenye game kutoka mwaka 2020 mpaka sasa hivi?
Sio mimi mwenyewe, wapo wengi. Yeah.
Chanzo ni nini? Hicho hicho au?
Mimi kiupande wangu naweza kusema chanzo ni support ama ni wasanii wenyewe. Ya, kwa maana msanii unaweza ukawa hauko vizuri na meneja zako wala hauna heshima, wakosa support kama hivyo. Na uenda kupatana na support za kambini gesi zilivyo ikawa kama hivyo.
Hivi unahisi kambini kuna vipaji?
Kambini kuna vipaji na sio kidogo, ni sana. Ya, mimi leo niko hapa, ila mwingine atakuja, atakuwa mcheza mpira, dancer, msanii, atakuja na atainuka, atatrendi.
Au si? Bwana, wape neno moja wanakutazama sasa hivi watazamaji wa Habari TV pamoja na kameramani wangu pale. Yeah.
Niwape neno tu kwamba tusikate tamaa. Ya, tupeane mioyo kama hivyo, ila tu cha maana sana tusikate tamaa, na Mokiz nipo. So kuna kazi nisha rekodi zipo, lakini support ndo haijakuwepo.
Umerekodi wapi Voloko au?
Voloko, ai Voloko blaza ya zamani. So zipo hizo kazi. Kuna kipindi hiyo cover ya Harmonize Dunia nilipost, nilikuwa sina management. Nilipost tu kwenye account ya mtu, mpaka sasa hivi ipo inaishi.
Sasa hivi ushapata management.
Sina management. Yeah.
Okay, tulikuwa na Mokiz wa kunitaga Mavatiko ya hapa ni Habari TV, nyuma ya kamera ni Swem COG. Usisahau kusub, share na comment. Tutakuwa tunafanya sana. Tukutane kwenye next ya kipindi kinachokuja. Ciao.